Sasa rasmi Simba Sports Club kupitia mitandao yao ya kijamii kama Instagram wamechapisha chapisho kuwa wameachana na kocha wao Fadlu Davids baada ya makubaliano. Kwa hiyo wamesitisha mkataba wao, na hiyo sio kwa upande wao Simba Sports Club, bali wamekaa pamoja yao wao Simba Sports Club na Fadlu Davids, hivyo wamekubaliana kuvunja mkataba wake kutokana na yeye kutaka kuondoka katika klabu hiyo kwa sasa. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club imethibitisha kuwa hawatakuwa na Fadlu Davids katika msimu huu katika mechi zilizobakia za na CAF Champions League au klabu bingwa Afrika na michezo zote ambazo zinazoanza katika ligi ya NBC na kombe la CRDB Cup. Hivyo kocha Fadlu kupitia makubaliano katika uongozi wa Simba Sports Club na kocha Fadlu, kwa hiyo wameamua kusitisha mkataba na kocha huyo na wamemshukuru kutokana na mafanikio ya msimu uliopita kuweza kufikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kushika nafasi ya pili katika ligi kuu ya Tanzania maarufu kama NBC Premier League. Kwa hiyo hilo ni chapisho rasmi ambao wamelitoa Simba Sports Club, na mara baada ya hapo kulichapisha chapisho hilo Simba Sports Club baada ya muda kadhaa wamechapisha chapisho lingine linaloelezea kuwa mara baada ya kuachana na Fadlu Davids wameliomba shirikisho la Tanzania TFF kuweza kumchukua kocha Hemed Suleiman almaarufu kama Morocco kuweza kukaimu kwa nafasi hiyo ya Fadlu Davids kwa muda, huku wakipata nafasi ya kutafuta mbadala wa kocha Fadlu Davids wa kipindi kirefu. Kwa hiyo kwa sasa benchi la ufundi la Simba Sports Club wamechapisha chapisho lingine kuwa wamewashukuru TFF kwa kuweza kuwapa kocha huyo Hemed Suleiman Morocco. Ni kumbuke huyo ni kocha wa Taifa Stars, hivyo wamempa ruhusa ya kwenda kukaimu nafasi hiyo kwa muda, na yeye na benchi la ufundi la Simba Sports Club wataongozana kuweza kucheza mechi ya marudiano ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Gaborone ya Botswana siku ya itakayocheza tarehe 28 mwezi Septemba. Na hiyo yote kutokana na kocha Suleiman Matola kuwa kupata kadi nyekundu katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo yeye hatakuwepo kabisa katika benchi la ufundi, hatakuwepo kabisa katika mechi hiyo. Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi Simba Sports Club pia ametupa taarifa nyingine kuwa sasa hivi kocha wa muda ni Hemed Suleiman almaarufu kama Morocco, huku wakimtafuta au wakifanya mipango ya kupata kocha mwingine wa msimu mzima. Hivyo Simba Sports Club kwa sasa au mashabiki wametoa taarifa hiyo kwa umma, mashabiki wao wasiwe na wasiwasi kuwa wamepata, kwa sababu walikuwa wanajiuliza, je, kocha Suleiman Matola na red card na huyo Fadlu Davids ameondoka haraka haraka hivyo, kocha wa kumpata sasa hivi kwa haraka ili kuweza kucheza walau hata mechi ya marudiano ya hiyo Gaborone dhidi ya Gaborone ya Botswana wanaweza kumpata wapi? Lakini mwarobaini umepatikana, mwarobaini wa muda umepatikana. Hivyo Simba Sports Club katika nafasi ya ukaimu hawana shaka, na kwa sasa wanatafuta kocha mwingine mpya ambaye atakayeshika nafasi hiyo misimu inayokuja na ambaye anasubiriwa na Hemed Suleiman Morocco. Akishafika pale Simba Sports Club, yeye anarudi katika majukumu yake kila siku ya kuitumikia timu yetu ya Taifa Stars. Hivyo mashabiki wa Stars msio na wasiwasi, na mashabiki wa Simba msio na wasiwasi. Kocha Hemed Suleiman Morocco ni kocha wa Simba wa muda tu. Simba amechapisha chapisho hilo, ametaarifu umma na mashabiki wao kwa ujumla. Nikumbushe mtazamaji wa Asham TZ, kama bado hujasubscribe basi subscribe, pia bonyeza makengele ili kuanza kupata habari zetu punde tunapoziposti. Asham TZ, always we available.